Brighton, ndoa yetu inakaribia. Nafikiri inapaswa tukapime kabla tujaingia kwenye ndoa.
Ni kweli mpenzi wangu, umeongea jambo la maana sana. Kabla tujaingia kwenye ndoa yetu, inabidi tujue afya zetu.
Wewe ni gentleman Brighton, ndio maana nakupenda sana. Unanisikiliza kama mwanamke wako.
Ah, nisipokusikiliza wewe kipenzi changu, nitamsikiza nani mama yangu? Nakupenda sana.
Sasa baby, unaonaje tukashirikisha wazazi hili jambo?
Itabidi tuende kwa wazazi wako, maana wazazi wangu wapo kijijini na ni mbali. Nitawataarifu tu kwa simu.
Sawa babe, tusipoteze muda. Twende leo hii, maana itakuwa ni busara tukakuta wote.
Aziwishi malkia wangu, twende tu.
Mke wangu, Ureno leo inacheza. Mimi naelekea kuangalia mpira leo, miti Ronaldo. Sitoweza kurudi nyumbani.
Subutu, baba jitu zima kuendekeza uhuni tu. Huko bandani ambapo unataka kwenda kukesha, labda tukakeshe wote.
Tukiondoka wote mke wangu atalinda nyumba nani?
Kwani kuna mtoto mdogo humu ndani? Tunafunga milango, tunaenda wote huko bandani. Mimi mwenyewe timu Messi, nataka nikaona anavyonibaluzia watu.
Umeona sasa? Wewe na mpira wapi na wapi mke wangu? Ronaldo anachezea Ureno. Huyo Messi wako anachezea Argentina. Na hiyo Argentina leo haichezi.
Bwana usinitibue. Ronaldo mwenyewe nampenda vile vile, uwanjani tunaenda wote. Pita tu, hatujafunga.
Vijana wangu karibuni. Naona mkuja kututembelea leo. Karibuni sana wanangu.
Yaani mnavyopendana wanangu, mnanikumbusha enzi mimi na baba yenu. Tulikuwa tunapendana hivyo hivyo. Karibuni.
Famasiala nini? Enzi hizo mimi na mama yenu nilikuwa kapo la mtaa. Nimeanza naye toka kwa darasa la saba huyo, nilikuwa nauza nazi Mabibo. Hadi leo bado tupo pamoja.
Baba na mama, si hapa tumekuja mimi na mwenzangu tuna jambo letu.
Jambo gani tena zaidi ya hiyo harusi yenu?
Ah, Mama Vai, wasikize watoto kwanza wana jambo gani? Kijana, hebu niambie mna jambo gani? Hebu nielezeni wanangu.
Ah, mama na baba, mimi na mwenzangu tulipanga twende tukapime afya zetu kwanza kabla tujaingia kwenye ndoa. Hivyo tuliona kabla tujaenda, tuliona tuwashirikishe na nyie wazee wetu pia.
Nyinyi mpaka leo hujapima afya zenu wanangu? Kupima afya hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo mtakii kulikwepa. Mimi siku zote mpaka naandaa maandalizi ya harusi, najua kwamba mshapima afya.
Na kingine wanangu, dunia imechafuka sana. Sasa hivi hamjui mzima yupi, mgonjwa yupi. Yaani siku hizi aliyokonda ndio mzima, mnene ndio mgonjwa. Mambo hayaeleweki kabisa.
Ndio maana mimi na mwenzangu tumeona tukacheki afya zetu mapema.
Hilo ndio jambo la muhimu wanangu. Vai, naomba mwanangu nenda kamwandae chochote mwenzio na mimi niletee maji ya kunywa.
Habari yako dokta?
Salama sana, karibuni.
Ah, asante sana daktari. Sisi ni wanandoa watarajiwa, tumekuja hapa kucheki afya kabla tujaingia kwenye ndoa.
Oh, karibuni sana. Hongereni kwa kufanya maamuzi ya kuja kupima afya zenu. Mnaweza mkaniambia kwa nini mmeamua kupima ukimwi?
Asante sana daktari, tumekuwa kwenye mahusiano kwa muda, hivyo tunataka tujue hali zetu ili tuishi kwa amani na kujiamini.
Ni kweli tumekuja kucheki afya zetu, lakini pia tujue na jinsi ya kujikinga.
Huu ni uamuzi mzuri sana. Kupima ukimwi ni hatua ya kujali afya zenu. Na kabla ya vipimo, ningependa kufahamu mambo machache. Mlishawahi kupima ukimwi hapo awali?
Mimi sijawahi kupima.
Mimi nilipima miaka 2 iliyopita, lakini ningependa nipime tena.
Vizuri. Vipimo vya ukimwi ni rahisi na havichukui muda mrefu. Matokeo yanaweza kuwa ya hali mbili. Aidha una maambukizi ya virusi vya ukimwi au hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ikiwa matokeo yanaonyesha maambukizi, tunayo dawa ya kufubaza virusi ambayo inaitwa ARV. Dawa hizi husaidia mtu kuishi maisha marefu yenye afya. Je, mko tayari kupokea matokeo bila kujali atakavyokuwa?
Ndiyo, tupo tayari.
Nina hofu kidogo, lakini najua ni muhimu.
Ni kawaida kuhisi hofu, lakini kumbukeni, kujua afya yenu ni hatua ya kwanza ya kujilinda na kupanga maisha yenu. Pia matokeo ni asiri kabisa. Hakuna mtu mwingine yoyote atakayejua isipokuwa nyinyi wawili na mimi kama daktari. Je, mna maswali yoyote kuhusu ukimwi na mchakato wa upimaji?
Je, vipimo vinaumiza?
Hapana, ni sindano ndogo ya damu na kipimo cha mate, na matokeo hupatikana kwa haraka sana.
Na vipi ikatokea mmoja wetu akawa na virusi na mwingine hana?
Hilo linaweza kutokea. Katika hali hiyo tutazungumza namna ya kujikinga na namna gani mnaweza kuishi pamoja bila kuambukizana. Kuna dawa na njia salama za kudumisha uhusiano. Sasa nafikiri mko tayari tuanze vipimo, si ndio?
Tuko tayari.
Yeah, tuko tayari.
Hapo nje kwenye korido kuna chumba kimeandikwa laboratory. Nendeni hapo kwa ajili ya vipimo na baada ya vipimo mtarudi hapa kwa ajili ya kupokea majibu yenu. Karibuni sana, nawatakia upimaji mwema.
Sawa.
Yaani Brighton, ukija kuniacha kisa nimeathirika na kuroga.
Mpenzi wangu, nilikuchagua, nimekuchagua na nitazidi kukuchagua. Kifo pekee ndo kitatutenganisha, ila malazi siwezi nikakuacha.
Wewe haya baby.
Na ikitokea mimi ndo nimeathirika je?
Baby, siwezi nikakuacha kwa jinsi unavyonipenda, afu nikuache kisa ugonjwa. Utafuta tu ushauri wa daktari.
Sawa.
Nimepata majibu ya vipimo. Mmoja wao hana maambukizi, lakini mwenzi wake anaonekana kuwa na virusi vya ukimwi. Hii sio taarifa rahisi kuitoa, hasa wapenzi waliokuja pamoja. Nahitaji kuwasilisha matokeo kwa heshima na uangalifu. Kwanza lazima nikumbuke kanuni za usiri. Matokeo ni ya mtu binafsi, lakini kwa kuwa wamekuja pamoja, nitawauliza kama watataka kusikia majibu kwa pamoja au kila mtu kivyake. Nitajitahidi kutumia lugha isiyo ya hukumu. Nitawaeleza kwamba ukimwi sio mwisho wa maisha. Kuna dawa za kufubaza virusi ambazo husaidia kuishi maisha marefu na yenye afya tu. Ni muhimu pia kuonesha huruma na kuwapa msaada wa kisaikolojia. Nitasisitiza kwamba matokeo hayabadilishi utu wao na kwamba kuna njia salama za kuendeleza mahusiano bila kuambukizana. Nitawaandaa kisaikolojia kwa kusema matokeo yanaweza kuwa tofauti kwa kila mmoja wenu na ni muhimu kuyakubali kama hatua ya kwanza ya kujilinda.
Kisha nitatoa majibu kwa utaratibu. Kwanza kwa yule asiyekuwa na maambukizi ili apate faraja. Halafu nitamgeukia yule mwenye maambukizi kwa sauti ya upole na ya kutia moyo, nikimweleza kuwa anaweza kuanza matibabu mara moja na kuishi maisha ya kawaida. Baada ya hapo, nitawashauri wote wawili kuhusu ushauri na saa, kinga na namna ya kuendelea kuishi kwa upendo na uaminifu. Hii ni nafasi ya kusaidia kuona kwamba kupima kujua hali yao ni ushindi na sio kushindwa. Mnaweza kuingia sasa. Ndugu Brighton na Violet, kwanza kabisa niwapongeze kwa kuja kupima afya zenu kwa pamoja kabla ya kuingia kwenye hatua za mbele za mahusiano yenu. Majibu yenu yapo tayari. Je, mngependa niwape majibu yenu kwa pamoja au kila mtu nimpe kivyake?
Tupe kwa pamoja daktari, au sio kipenzi?
Ya daktari, sisi ni mwili mmoja, tupo pamoja tu.
Violet, hongera sana. Hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hongera sana. Brighton,
Naam.
maambukizi ya virusi vya ukimwi sio ishu kubwa sana kama ilivyokuwaga zamani. Sasa hivi watu wengi sana wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wakizingatia dawa wanaishi kwa furaha sana na hawapungukiwi na chochote, na ni ngumu sana kumfahamu ambaye ana virusi vya ukimwi na ambaye hana kwa kipindi hichi, kwa sababu ukimwi sasa hivi ni tofauti na ule ukimwi wa kipindi kile. Pole sana kaka, vipimo vinaonyesha una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ina maana Brighton ulikuwa unataka kuniua, si ndio? Siku zote hizo unaishi na virusi vya ukimwi unashindwa kuniambia mpaka tunafika hapa. Brighton, kama kweli ulikuwa unanipenda, si ungeniambia tangia huko nyumbani.
Violet mpenzi wangu, tafadhali usiniache kwenye hii hali.
Usiniguse bana. Yaani daktari, asante sana kwa kuninusuru na hili jambo. Alafu wewe sikia, kuanzia leo mimi na wewe mahusiano basi.
Violet, tafadhali, hii sio hatua ya kukimbiana. Brighton anahitaji faraja. Kuna ushauri wa kitiba wa jinsi ambavyo mnaweza kuishi.
Faraja ipi? Faraja ipi? Mpaka tunafika hapa daktari, na maana alikuwa hajui kama yeye ni mgonjwa. Kabisa tunakuja hivi bega kwa bega, alikuwa hajui kama yeye ni mwathirika. Sasa alikuwa anataka kuniua.
Lakini
Hapana, mimi naondoka.
Mpenzi wangu, usinifanye hivyo. Vai, usiniache mimi Mungu wangu. Vai, usinifanye hivyo, vai. Vai. Vai.
Brighton, simama ndugu yangu.
Brighton, utanisamehe. Mimi siwezi kuishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi. Utanisamehe babangu, mimi nakupenda sana. Brighton, mimi sitaki kufa. Nakupenda sana ila mimi siwezi kuwa na wewe. Brighton, nakupenda sana.
Maisha yangu yameisha. Violet alikuwa kila kitu kwangu. Sasa hivi sina mpenzi. Nina ugonjwa unaoua. Kwa nini niendelee kuishi? Nina faida gani?
Brighton, nataka unisikilize kwa makini sana. Maisha yako hayajaisha. Wewe haufi leo wala kesho. Ndiyo, Violet kuondoka kunauma, lakini kukuacha kwake hakubadili thamani ya pumzi ulionayo. Ukimwi wa sasa hivi sio ule wa miaka ya 90 uliokuwa unaua kwa kasi. Ukimwi wa siku hizi unadhibitika tu kama magonjwa mengine sugu kama kisukari ama shinikizo la damu.
Lakini daktari, tazama mwili wangu. Nitazoofika, nitakonda, nitaishiwa nguvu, nitaishije kwa furaha kwenye hii hali?
Brighton, hali ulionayo sasa hivi inaweza kuimarika mara mbili ya ulivyo sasa. Ukweli ni kwamba unaweza kuishi miaka 30, 40 au zaidi ukiwa na afya tele, ukizingatia mambo makuu matatu tu, Brighton. Jambo la kwanza, Brighton, zingatia sana dawa. Dawa hizi ukizitumia kila siku zitaenda kufunga pingu virusi vya ukimwi mwilini mwako ili visizaliane na visishambulie askari wa mwili wako, yani CD4. Ukizinywa kwa usahihi, kiwango cha virusi kitashuka sana mwilini mwako hadi kisitambulike kwenye vipimo. Kitaalamu tunaita undetectable. Jambo la pili la kuzingatia, zingatia sana lishe bora na mazoezi. Mwili wako unahitaji nguvu ya kupambana na hivi virusi, Brighton. Kula vyakula vya asili, mboga za majani, matunda, protini kwa wingi na unywe maji mengi. Fanya mazoezi mepesi ili kuweka mwili wako uwe mchangamfu. Na jambo la mwisho la kuzingatia sana, Brighton, linda sana afya ya akili. Ondoa msongo wa mawazo. Kupenda na kupendwa kupo tu. Na siku za mbeleni utakutana na mtu atakayekuelewa na mtaanzisha familia salama. Kwani ukiwa na virusi visivyotambulika hauwezi kuambukiza wengine. Furaha yako haitokani na mtu aliyekukimbia, bali inatoka ndani yako, Brighton.
Daktari, kweli inawezekana? Naweza kuwa na familia na watoto salama huku nikiwa nina virusi?
Kabisa Brighton, sayansi imekuwa sana. Kuna wanandoa wengi tu ambao mmoja wao anaishi na virusi vya ukimwi na mwingine hana. Kitaalamu tunawaita discordant couples, na wanajifungua watoto wazuri, salama na wasio na maambukizi kabisa. Hatua yako ya kwanza ya ushindi ni leo, kukubali matokeo na kuanza safari ya matibabu.
Asante daktari, umenifumbua macho. Nilikuwa naona mbele kiza tu. Na sasa niko tayari kutumia dawa, nataka kuishi.
Hapo sasa umenena kama mwanaume jasiri. Mimi nitakuwa hapa hatua kwa hatua, na nitahakikisha unakuwa imara kuliko hata ulivyokuja leo.
Asante sana daktari.
Yeah, utakuwa sawa.